Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wazindua kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015, huku wagombea wa urais na mgombea mwenza kupitia Chadema wakijinadi kuleta mabadiliko. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete awataka Watanzania kumuunga mkono mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho Dr. John Pombe Magufuli. Mahakama nchini Misri ya wahukumu waandishi wa habari wa kituo cha Al Jazeera miaka 3 jela baada ya kesi dhidi yao iliyoanza kunguruma mwaka 2013. Na katika michezo, wanachama wa klabu ya Toto Africans ya jijini Mwanza wajitokeza kupinga uchaguzi wa viongozi wa klabu hiyo, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutangazwa rasmi kwa tarehe ya uchaguzi.
Naam, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Wasomaji wenu hii leo ni mimi Boniface Magupa, mwenzangu ni Baraka Ngemba. Tunaanza na habari za kitaifa. Mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema wakifanikiwa kuongoza serikali ya awamu ijayo watahakikisha kero ya muda mrefu ya barabara ya Karatu Mbulu hadi Singida itatengenezwa kwa kiwango cha lami ili kuwawezesha wakulima wa maeneo hayo kufikisha mazao ya sokoni na kuongeza kipato cha wakulima wa mahindi, ngano na alizeti. Saidi Makala anaarifu zaidi kutoka Mbulu, Manyara.
Bi Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo katika wilaya ya Monduli Karatu mkoani Arusha na Mbulu katika mkoa wa Manyara na kushuhudia barabara hiyo pamoja na kupata malalamiko ya wakazi wa eneo hilo kuwa muda mrefu wameteseka huku uchumi wao ukishuka baada ya kukosa soko la mazao yao kutokana na ubovu wa barabara.
Tu tutafanya kazi vizuri na halmashauri yenu ili barabara ya Kibaoni Endabash iwe na yenyewe kiwango cha lami. Na hakika tukiboresha barabara hizi tumeboresha maisha yenu. Mtaweza kusafiri kwa urahisi, kusafirisha mazao kwa urahisi ili kwenda kwenye masoko yenye bei kubwa zaidi. Uongo kweli? CCM oye!
Na je, atafanya nini zaidi ya hapa?
Najua mna tatizo na kituo cha afya cha hapa Endabash, hakina huduma nzuri bado na dawa ni chache. Mimi kama mama nasikitishwa sana kuona mama anaenda hospitali kujifungua pahali haparidhishi, au kuona mama anaenda na mtoto hospitali anamuona daktari anaambiwa dawa hakuna. Sio mambo mazuri. Kama mama nitayasimamia na tuyakomeshe kabisa.
Mgombea huyo ambaye mara kadhaa alisimamishwa njiani na wananchi wa barabarani na kuzungumza nao na kusita kuwaeleza pia mikakati ya adha ya wafugaji kwa kuwahakikisha wananchi wa mkoa huo kuwatengenezea mabwawa na majosho ya mifugo yao kama wanavyofanya kwa wakulima wa pembejeo. Saidi Makala, Mbulu, Manyara.
Hatimaye kero iliyokuwa inawakabili zaidi ya wakazi 7,000 wa kijiji cha Gibishi kata ya Gilia wilayani Bariadi ya kutumia daraja la miti kuvuka mto Duma kwa zaidi ya miaka 30, baadhi wakipoteza maisha kwa kusombwa na maji na wengine kujifungulia njiani, imepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa daraja. Pasco Michael anaarifu zaidi.
Wakizungumza mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Juma Hatibu Chum mara baada ya uzinduzi wa daraja la Mto Duma, wananchi wa kijiji cha Gibishi wamesema wamekuwa wakikosa huduma muhimu za kijamii kutokana na kuwepo kwa mto huo mkubwa, huku baadhi ya wagonjwa wakipoteza maisha kwa kukosa daraja, ambapo hawakusita kuishukuru serikali kwa ujenzi huo.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutuletea daraja zuri. Tulikuwa tunapita kwenye maji pale, lakini sasa hivi tunapita nini? Darajani. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mwanzoni wanakijiji wa Kibeshi walikuwa wanavuka daraja pale, daraja lina miti, walikuwa wanatumia muda mwingine walikuwa wanaenda na mito, wanasombwa na maji. Sasa hivi tunashukuru daraja limeshatengenezwa pale. Tunashukuru sana serikali yetu.
Akifungua daraja hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Juma Hatibu Chum amesema kuwa dhamira ya serikali ni kuhakikisha Watanzania wanaletewa maendeleo kwa kuletewa huduma za kijamii na kiuchumi karibu na maeneo yao.
Serikali imetumia gharama kubwa kujenga daraja hili ili wananchi muweze kupita kwa njia ya utulivu na amani. Asitokee mtu yoyote yule akatumia kuharibu daraja hili.
Kila mmoja lazima awe mlinzi wa mwenziwe kulinda daraja hili ili tunufaike sisi na vizazi vijavyo. Napenda kushukuru kangu mhandisi wa daraja hili, Mheshimiwa Rais juzi alisifia daraja hili kwa ubora na umakini. Hongera sana kwa hilo.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.
Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA leo wamezindua rasmi kampeni za mgombea urais na mgombea mwenza kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa na Juma Duni Haji katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo wagombea wamekabidhiwa ilani ya uchaguzi ya chama hicho, huku wakiahidi Watanzania kusimamia mabadiliko kwa kasi katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo pamoja na vita dhidi ya umaskini. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Mkutano huo uliofurika maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake tangu jana usiku na majira ya asubuhi umehudhuriwa na viongozi wote wa UKAWA akiwemo pia Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye hivi karibuni alijiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambapo akizungumza na hadhara hiyo mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema Chadema iliamua kumteua Lowassa na Juma Duni Haji baada ya kufanya utafiti wa kutosha kuwa wanaweza kuwa chachu ya kuleta mabadiliko kwa kuunganisha Watanzania wa kada zote.
Ilani tunayoizindua leo, tunaizindua kama Chadema, ni ilani ya NCCR Mageuzi, ni ilani ya NLD, kwa sababu vyama vyote vyenye ushirika kwenye UKAWA pamoja na wagombea wetu wote wa urais na makamu wametoa michango yao na mawazo yao kutengeneza jambo moja ambalo wote kwenye vyama vyetu tutalibeba kwa pamoja.
Lowassa amechukua ustaarabu wa kujiwajibisha baada ya lile tatizo kuingia katika serikali. Hivi nani mkubwa wa serikali? Tangu lini waziri mkuu akawa mkubwa wa serikali? Waziri mkuu anabebeshwa mzigo ili kumwokoa rais na serikali yake. Leo mnamhukumu. Angekuwa mtu mchafu namna hiyo, hao watu wote wangekuja kufanya nini hapa? Mheshimiwa Lowassa ametoka serikalini miaka 8 imepita. Hivi wale twiga waliopandishwa kwenye ndege, Lowassa alikuwepo?
Kwa kipindi kirefu sana sisi ambao ni wahanga katika huduma za afya ni sisi wanawake tunaojifungulia chini. Mwaka 2010 kwa dharau kubwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwaambia wanawake nchi nzima kwamba tutanunua bajaji zikawabebe ziwapeleke hospitali mkajifungue.
Wakizungumza na hadhara hiyo, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha UKAWA Edward Lowassa, pamoja na mambo mengine, ameelezea vipaumbele vyake, cha kwanza kikiwa ni elimu ili Tanzania isonge mbele na kila mtoto kupata elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu, lakini bila kusahau swala la afya ya kina mama na watoto, kilimo, reli na shirika la ndege. Kwa upande wake, mgombea mwenza Juma Haji Duni amesema pamoja na mambo mengine watakayofanya baada ya kuingia Ikulu ni kuhakikisha inapatikana katiba iliyopendekezwa na wananchi wote.
Wanaonewa ni wapinzani tu, na wanaonewa viongozi na wanaonewa wananchi wasiohatia. Wanafunguliwa kesi za ajabu ajabu. Tangu kuanza kampeni uwanja hatupewi, TV zinazuiliwa, mazikoni hatutakiwi kwenda, kutembelea masikini kule Gongo la Moto tabu.
Baada ya uzinduzi rasmi wa kampeni za UKAWA, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa kesho ataendelea na ziara mkoani Iringa, huku mgombea mwenza Juma Haji Duni akianzia mkoani Mtwara.
Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, serikali imewataka waajiri nchini kuzingatia kikamilifu matakwa ya sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ili kuwanusuru wafanyakazi na madhara yanayoweza kuepukika wakati wanapokuwa kazini. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Kazi na Ajira, Bwana Eric Shitindi, wakati akifungua semina maalum ya Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA iliyolenga kuangalia changamoto na mafanikio tangu wakala huo uanzishwe miaka 14 iliyopita. Aidha, katibu mkuu huyo amesisitiza kwamba elimu zaidi bado inahitajika kwa waajiri na wafanyakazi kuhusu sheria ya afya na usalama kazini, hali ambayo imekuwa changamoto kubwa katika kufikia malengo ya sheria hiyo.
Na lengo la kubadilisha kwa wakala ilikuwa ni kuboresha zaidi huduma hizi za usimamizi na ukaguzi wa masuala ya afya mahala pa kazi, kwa sababu ilipokuwa ndani ya wizara ilikuwa kuna urasimu wa kuweza kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo lengo likawa ni kwamba ukiwa wakala basi utaweza kutoa. Sisi tunachokiona ni kwamba tangu ulipoanzishwa mwaka 2001, miaka 14 iliyopita, umeboresha sana huduma za utendaji wa kazi na katika kusimamia masuala ya afya mahala pa kazi.
Tungependa uwepo wetu uwepo kila wilaya, sio mkoa tu, mpaka wilaya, kwa sababu kote huko kuna wafanyakazi na hatujafika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, ili ufike kote huko unahitaji magari. Kwa hiyo hatuna magari ya kutosha bado. Tunasaidiwa na wizara na tunaona juhudi zinazofanyika, lakini hatuwezi kusema tumefika, bado hatujafika. Wafanyakazi pia bado ni changamoto. Unajua, kwa ajili wafanyakazi kwenye sekta ya umma ni gharama na mafao ni mengi, kwa hiyo tunapata wachache wachache kila mwaka.
Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA una jukumu la kuhamasisha na kuhimiza taratibu za kufanya kazi zinazozingatia afya na usalama mahala pa kazi ili kuzuia ajali na magonjwa yanayotokana na kazi kwa lengo la kuongeza tija sehemu za kazi. Fauzia Yusuf, Channel 10.
Asante sana Faudhia Yusuf kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa yetu habari, tupate mapumziko mafupi.
Dereva,
Mzigo huu ufike kwa mzee Malubadu magorofani kama nilivyokuelekeza, nusu saa uwe hapa,
nimekupata vizuri bosi, kwa mzee Malubadu magorofani.
na uhakika hutopotea.
Usiwe na wasiwasi, ushafika. Ushafika bosi, sio na shaka.
Bana kuuliza.
Kuuliza jana kuelekeza buku mjini hapa hakuna vya bure. Kwa mzee Malubadu wapi? Nyosha moja kwa moja, usiende kushoto wala kulia. Mtie buku jero. Narudi. Narudi. Muangalie kwanza. Ndio bosi. Ndio naingia. Nimeshafika. Nimepotea?
Kutoka Lindi hadi Namanga na kila kona ya Tanzania, Tigo tumefika. Nunua laini ya Tigo leo ufurahie WhatsApp, Tigo Music na kifurushi cha kuanzia chenye muda wa maongezi wa dakika 20 bure.
BF Goodrich ni tairi imara kwa aina zote za barabara. Kila safari utakayosafiri ukiwa umefunga BF Goodrich ni salama. Zinahimili kila aina ya barabara na mawe hayathubutu kubaki kwenye tread, yani kashata. Kiujumla, BF Goodrich ni tairi za kipekee zinazodumu zaidi na zaidi. Zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayozingatia hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu pamoja na changamoto zote za barabarani kama barabara za vumbi, matope, changalawe, mawe na hata sehemu isiyo na barabara. Kashata zake yani tread area ni madhubuti kwa kupambana na matatizo ya pancha. Kuta zake yani sidewall ni madhubuti na zimeboreshwa mara tatu zaidi kwa kutumia teknolojia ya TriGuard na si rahisi kukatika. Nunua tairi tatu za BF Goodrich na upate moja bure. Kwa usalama, kudumu zaidi, kupunguza gharama na kupata starehe, raha na faraja katika safari yako. Tumia tairi za BF Goodrich. BF Goodrich. Take control.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wanafunzi wa shule ya wasioona Malangali iliyopo katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wanakabiliwa na uhaba wa chakula pamoja na mahitaji mengine. Taarifa ya mwandishi wetu Judy Ngonyani toka mkoani Rukwa inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema kuwa kwa sasa shule yao inakabiliwa na changamoto nyingi, kubwa zaidi ni ile ya ukosefu wa chakula na hali ya fedha inayochangia kuchelewa kufunguliwa kwa shule hiyo.
Mkaa hamna, inabidi wanafunzi mpishi atuchukue atuhimize kwamba tukatafute kuni ndio waje wapike.
Yaani unakuta tunaenda mapolini huko milimani kutafuta kuni hata tukiumwa na manyoka. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie, ituletee mkaa na hata chakula pia.
Kwa upande wao, baadhi ya watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana George Rupilia na afisa elimu msingi Bwana Petro Mwasusha, licha ya kukiri kuwapo kwa changamoto kubwa katika uendeshaji wa shule hiyo, kuwa halmashauri kwa sasa ipo katika mchakato wa kuboresha mazingira ya shule hiyo.
Shule hizi ni gharama kubwa, lakini manispaa imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba pamoja na ufinyu wa bajeti, lakini tumekuwa tukijitahidi kupeleka fedha.
Bajeti imeshuka kutoka kwa miaka iliyopita ukilinganisha bajeti ya mwaka 2013 14 na 2014 15.
Judy Ngonyani, Channel 10, Sumbawanga.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kumuunga mkono mgombea wa chama hicho Dr. John Magufuli kwa kuwa ndiye mtu sahihi atakayehakikisha amani na usalama wa taifa vinaendelea kudumu. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Rais Kikwete ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa kampeni ya Mama Ongea na Mwanao iliyoanzishwa na Umoja wa Wasanii Tanzania kwa lengo la kuwaomba akina mama kuwashawishi vijana wao kukipigia kura CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Amesema hamasa ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura iliyoonyeshwa na vijana inatoa taswira kwamba wapiga kura wengi watakuwa ni vijana, na kwa hali hiyo ni muhimu kwa akina mama kuwapa mwongozo watoto wao kuchagua njia sahihi itakayowahakikishia amani na ustawi wa maisha yao.
Na kwa hiyo CCM ikiendelea madarakani, wanawake na watoto wataendelea kuwa salama na jamii yetu itaendelea kuwa salama. Semeni na waneno, waipigie kura CCM ili muendelee kuwa na uhakika wa usalama na amani wa nchi yetu. Katika miaka 10 iliyopita tumefanya mambo mengi kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo. Uchumi umeendelea kukua na matokeo yake ni kuboreka kwa huduma za kijamii na fursa za kibiashara.
Awali mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Tanzania Bwana Steven Mengele maarufu kwa jina la Steve Nyerere alisema wazo la kampeni hiyo lilibuniwa na wasanii wenyewe wakiongozwa na msanii Wema Sepetu ili kuwatumia akina mama kujenga ushawishi kwa vijana wao kuichagua CCM kurejea madarakani.
Waijue, waithamini katika uongozi wako wa muda wa miaka 10 ni kuwapa wanawake fursa. Umejenga history katika taifa hili, na nina imani binadamu yoyote anayekumbuka fadhila, hususan mama zetu, watakukumbuka daima.
Ongea na mwanao, ongea na mwanao juu ya uchaguzi wa Oktoba 25 na zaidi ya hapo, maana haya mazungumzo bila shaka hayawezi kuanza na kuishia Oktoba 25 mwaka 2015 tu. Ni uchaguzi wa maendeleo, uchaguzi wa mazingira wezeshi na kukuza familia zetu kwa ufanisi, uchaguzi wa kuishi kwa amani na tulivu, uchaguzi wa kukuza vipaji vyetu, uchaguzi wa kupanua mitaji yetu na uchaguzi wa kuimarisha biashara zetu, bila kusahau uchaguzi wa ustawi.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Asha Rose Migiro, Rais Kikwete alitumia fursa hiyo kuzungumzia mafanikio ya serikali yake katika kuboresha maisha ya wananchi katika sekta mbalimbali ikiwemo kupunguza vifo vya uzazi na watoto wachanga. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limewashauri watumiaji wa vyakula nchini kuhakikisha wananunua na kutumia bidhaa zenye nembo zinazoonyesha ubora wa vyakula ili kutohatarisha usalama wa afya na maisha yao kwa ujumla. Taarifa ya Jumbe Ismail inasoma hapa studio.
Ushauri huo umetolewa na ofisa udhibiti ubora kutoka TBS Bi Glory Siako alipokuwa akiongea na waandishi wa habari mkoani Singida juu ya umuhimu wa wananchi kutumia bidhaa zenye ubora. Amesema ofisa udhibiti huyo kuwa wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiwauzia walaji bidhaa zisizokuwa na viwango kutokana na idadi kubwa ya walaji kutofahamu haki zao za msingi kuhusu matumizi ya nembo hizo za TBS.
Wewe utakapoenda dukani ama popote pale, hakikisha ile bidhaa kabla ya kuinunua uiangalie lebo yake, ina nembo ya TBS, na kama haina, muulize muuzaji, mbona hii bidhaa hii sukari, mbona sioni ina nembo ya TBS, kwa nini? Naomba yenye nembo ya TBS. Anza kwambia oh, ina viwango ndo nzuri sana, mbona wenzako wananunua? Hapana, mwambie nataka yenye nembo ya TBS. Kwa hiyo hiyo ndo bidhaa ambayo imedhibitiwa na ubora kwa mtumiaji.
Upande wao, baadhi ya wajasiriamali wadogo kutoka mikoa ya Kigoma, Tabora, Dodoma na Singida wameelezea sababu za bidhaa zao kutokuwa na nembo ya TBS kuwa ni udogo wa mitaji na utaratibu uliowekwa wa namna upatikanaji wa huduma hiyo.
Wajasiriamali hazina TBS kwa sababu hawa wa TBS gharama zao ziko juu sana, alafu na namna ya kuwapata prosesi zao ni ndefu.
Mtaji wetu kwanza ni mdogo, mpaka uende TBS na upate alama ya TBS ni gharama zinakuwa ni juu zaidi ya mtaji wangu nilionao.
Naye ofisa masoko wa TBS Bi Gladness Kaseka amesema ili kukabiliana na umbali wa utoaji wa huduma hizo wanatarajia kufungua ofisi za kanda katika mikoa ya Arusha, Mbeya na Mwanza, ambapo hata hivyo amesema hivi sasa ofisi zao zipo mipakani na kwenye viwanja vya ndege. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.
Jumla ya watu 56 wamefariki dunia na wengine 152 kujeruhiwa katika ajali za barabarani zipatazo 103 zilizotokea tangu Januari hadi Julai mwaka huu mkoani Shinyanga, idadi inayoonyesha pamoja na kushuka kwa ajali hizo kwa asilimia 27 ikilinganishwa na mwaka jana. Tatizo la usalama barabarani bado ni kubwa linalohitaji mikakati thabiti ya udhibiti. Takwimu hizo zimetolewa na Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, ambapo pia wamesema wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 538.3 kufuatia faini zilizotokana na makosa mbalimbali ya madereva barabarani katika kipindi hicho. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti kutoka Shinyanga.
Katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu mkoani Shinyanga yakaanza kwa maandamano katika ofisi ya kamanda wa polisi hadi viwanja vya Shaikom, pamoja na kupambwa kwa mabanda yanayotoa elimu mbalimbali juu ya usalama barabarani na namna ya jeshi la polisi linavyoshughulikia makosa hayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha anasema chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu kwa asilimia 74, ambayo ni mwendo kasi, ulevi, uzembe na kuzidisha abiria, huku makosa mengine yakichangiwa na ubovu wa vyombo vya usafiri na miundombinu.
Mwezi wa sita tulikuwa na ajali moja ambayo imetokea Shinyanga vijijini, na kama mngeiona labda watu wangeacha hata kupanda pikipiki. Hiyo pikipiki ilikuwa imepakia watu watano, dereva mwenyewe na abiria wanne, wakahusika kwenye ajali ambapo watu wanne wote walipoteza maisha. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya katika kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba hii biashara ya pikipiki tunajipatia kipato, lakini pia lazima tuangalie maisha yetu ya baadaye.
Mi nadhani ni uzembe tu wa madereva na watu unakuwa wazingatii. Unakuta dereva ana chat, yani anaendesha gari huko ana chat na simu, yani vitu kama hivyo, afu na mwendo kasi vile vile.
Nyingi zinatokea barabarani kutokana na uzembe wa madereva, wanakuwa makini kufanya taratibu wa barabarani, vile vile na usalama unaohusika na masuala ya barabara unakuwa uzingatii zaidi.
Akifunga maadhimisho hayo ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, George Andrew aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Shinyanga amelitaka jeshi la polisi kuimarisha mikakati ya kuzuia ajali za barabarani ikiwemo kutoa elimu ya usalama barabarani. Kutoka mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepata hasara ya shilingi milioni 98 katika kipindi cha wiki mbili kutokana na hujuma zinazofanywa na wananchi kwa kuliibia shirika hilo umeme kwa namna mbalimbali. Beatrice Eriki anaarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mhandisi mkuu mdhibiti wa upotevu wa mapato TANESCO makao makuu Mponshele Mwasenga, ambapo amesema wizi huo umebainika baada ya shirika hilo kuendesha operesheni ya kukagua miundombinu ya umeme hususan mita nyumba kwa nyumba, ambapo idadi kubwa ya mita zimegundulika kuharibiwa kwa makusudi na zingine kufunguliwa na kusukwa upya kwa lengo la kudhibiti umeme unaotumika kutopita katika mfumo halisi, hivyo mita hizo kusoma tofauti na matumizi halisi. Wakaguzi TANESCO wakiwa katika eneo la Kigamboni ambalo linatajwa kuwa ni sugu kwa wizi wa umeme, jumla ya nyumba 938 zimepitiwa, ambapo 31 kati ya hizo zimegundulika kuiba umeme, ambazo kwa asilimia kubwa zimeharibu mfumo wa mita. Na hapa mkaguzi wa mita kanda ya Dar es Salaam na Pwani anaeleza zaidi.
Kama angeweza kutumia uniti 10 kwa siku, yeye anatumia uniti 2 kwa siku. Kwa maana hiyo basi, huyu mteja kutokana na hichi kifaa alichokiweka hapa, hichi kiunganisho hiki, hiki hapa ninachokionyesha hiki, ndio kinapunguza yale matumizi yasionekane, hii mita isiweze kuona yale matumizi ya umeme.
Eneo hili la Kigamboni limekuwa ni eneo sugu kidogo kwa wizi, kwa sababu mara tulipojaribu kufanya ile sampling tukaona kwamba tatizo ni kubwa.
Kila nyumba iliyogundulika kuwa na tatizo, watumiaji wamejitetea kwa njia tofauti, huku baadhi yao wakikiri kuwepo kwa hujuma hizo na wengine wakionekana kutofahamu nini kinachoendelea katika mita hizo.
Hichi kitu alifanya kwenye bosi wetu mmoja na mfanyakazi wa hapa anaitwa Salum Kajiru na Hamisi, wamefanya hichi kitu. Ndio. Kwa maana yule dada aliongea naye jana, hata mimi hakuna kitu tunachokijua chochote kile.
Unaelezea ile tukio sasa ni kosa.
Ni kosa. Kama mmeona kwamba kuna waya ambao walikuwa bypass na mimi sijui, sio fundi, ni kosa. Nakubali ni kosa. Na ndio maana mimi sio mkaidi wala sijaongeza umeme kutenda kwamba eti mmeshakata jana alafu nirudishie umeme usiku wote. Niwaambie jamani, yeye ni giza ni giza.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo ambayo ndio inakamilisha habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za Afrika zitawajia.